He's got into such ordinary type of life.
Lakini si kama injili haihubiriwi, ilihubiriwa kabisa, eh?
But not that the gospel is not preached. It was preached very well. Yeah.
Na Lutu, ondokeni hapa pataharibiwa kuanzia saa hii hii.
By Lot. Depart from this place, you'll be destroyed. From this time,
Wengine wakafanya kushupa mkono kabisa, twende twende,
someone held by the hand. Let's go, let's go.
maana mahala hapa si pazuri.
Because this place is not good.
Umasikini utakuja, matatizo yatakuja, madeni yanakuja.
Poverty will come here. Trouble and torn and deaths will come here and difficulties will come here.
Hama huu muji wa kukosa kutoa,
Because he's staying at home where he doesn't give out.
ingia muji ambao watu wanatoa.
Better run to a place where people give out.
Mama mmoja watoto wake wanataka kuuzwa kwa ajili ya madeni,
The children of a certain lady were being auctioned because of the death.
akakutana na mtu wa Mungu
She met with a man of God.
akamuuliza, unasema watoto wanataka kuuzwa kwa ajili ya madeni,
She asked him, you want the children to be auctioned because of the death.
hivi huna chochote nyumbani huko?
Don't you have anything in your house?
Akasema hakuna, ni mafuta tu kidogo.
She said, there's nothing. I've got just a bit of oil there, you see.
Unaona? Lakini kwa sababu miracle iko, akaambiwa akaletewe madogo hayo,
But because the miracle is there, she was told, bring that little oil you have.
toka hapo.
Get out from there.
Akatoka, alilipa madeni mpaka mafuta yakabaki na wakaishi vizuri.
She got out. She paid all the debts and the oil remained, and she lived very well after that.
Jioni ya leo tumuombeni Mungu.
Now this evening, let's pray to God.
Mungu anatupenda, ndio ametuma hili neno.
God loves us. That's why I send out this word.
Watu wangu nataka kuwabariki.
I want to bless my people, right?
Mbona hata maombi ni kawaida?
But then why do they pray so ordinarily?
Mbona hata utumishi wa kawaida?
Why is it they have the very ordinary type of serving?
Mbona hata pendo liwe la kawaida?
Even the love they have is so ordinary.
Kweli tuwe moto, ulimwengu utatetemeka.
Surely if we are hot, the whole world will tremble.
Maana atakayefanya kazi hiyo ni Yesu
Because the one to do that work will be Jesus alone.
peke yake. Alipokuwa anatuaga Bwana Yesu aliacha neno hili, nyinyi
When he was bidding farewell to us, the Lord Jesus that is, he left this word behind. You,
mkifuata nyayo zangu,
if you follow my footsteps, yeah,
mutafanya makubwa hata kuliko yale niliyofanya mimi Bwana Yesu.
you'll do greater things than what I did as Jesus.
Kwa hivyo tuko katika ulimwengu wa makubwa,
Therefore, in the world of great things, not small things, oh no.
si madogo. Hawa hawajapata magari hapa,
These people haven't got cows here.
na yakija utafikiri itakuwa na madogo.
And when they come, do you think they'll be so small?
Mimi na yangu Bwana, na huyu naye anasema mimi na yangu Bwana, na yule naye anasema mimi na yangu Bwana.
I've got mine, man. And this one says, I've got mine too. And the other one says, I've got mine also.
Imebakia ho haleluya.
What is remaining will say, oh, hallelujah.
Tukitoka,
If we get out, once we get out,
hebu tujaribu kutoka,
let's try to get out.
utakuja kutana na maneno yasiyo kawaida.
We're going to meet with so many extraordinary things. Yeah?
Kutoka kwa yale yajuayo yenye kuharibu maisha yako.
Getting out from those things you know, the things which destroy your life.
Mwana mpotevu akatoka kule alikoenda, kuliharibiwa kila kitu.
The prodigal son got out where he had gone to. Everything that he had was destroyed there.
Akakumbuka kuna baba, akakumbuka kuna mama, akasema nitarudi.
He remembered about his father. He remembered the mother was there. He said, I'll return.
Akatoka huko, akafika, baba, usije ukaniita mwanao tena.
He got out from that place. He reached, Father, don't call me your son anymore.
Baba anasema leteni kiatu na vazi huku,
But the father said, bring the pair of shoes and a good garment from there.
maana ametoka mahala palipoharibiwa.
Which come from place which had been destroyed.
Mwisho uchinjeni ile ndama ya kunona kabisa,
Finally, you slaughtered that fat calf there. It was slaughtered.
ikachinjwa. Shangwe usiku wote, watu wanacheza.
Okay, let's now celebrate the whole night. People are dancing.
Ametoka mahala palipoharibiwa, amerudi mahala pa babake.
It's come from a place which was destroyed. It's come to the place where his father is.
Sisi nasi tunasumbuka, maana tulitoka kwa la Mungu,
We also, were suffering because we ran away from the word of God.
tukajifunza kunywa pombe, kuvuta sigara, kufata wanawake, kuiba hata mihogo ya watu.
We learned how to drink liquor, smoking cigarettes, following women, stealing even people's cassavas.
Wacha mambo yaharibike.
Then things were spoiled.
Leo Mungu amwanzilishi anasema njoni mupumzike.
Today, go to the founder. He's saying, come, I'll give you rest.
Kwa hivyo tuko mahala pa kupumzika.
Therefore, we're at a place where we can get rest.